Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba stori kubwa iliyoko mitandaoni kwa sasa ni kuhusiana na usajili wa dirisha dogo la usajili, na usajili unaotajwa kabisa kuwa moto zaidi ni mchezaji wa Yanga kujiunga na Simba, naye ni kiungo mkabaji raia wa Uganda anayefahamika kwa jina la Khalid Aucho. Ametajwa zaidi kujiunga na Simba kupitia dirisha dogo la usajili mara baada ya kumaliza mkataba wake wa miezi 6 ndani ya klabu ya Yanga. Lakini leo nitaomba nikujuze taarifa zaidi kuhusiana na jambo hilo, lakini pia mkataba wa Khalid Aucho na upande wa Yanga au GSM ambao ndio wadhamini wakuu wa upande wa Yanga walioshughulikia usajili wake hadi mchezaji huyo anatoka El Makasa hadi anakuja kujiunga na klabu ya Yanga. Jambo la kwanza nitaomba ufahamu kwamba Khalid Aucho alisaini mkataba wa miezi 6 ndani ya Yanga ambao unamalizika mwezi wa kwanza, lakini inadaiwa kwamba Khalid Aucho amesaini mkataba mwingine wa miaka 2 ambao unamfanya asalie ndani ya klabu ya Yanga hadi mwaka 2023. Jambo hilo nitaomba ulifahamu kwamba mkataba wa mwanzo ulikuwa ni wa miezi 6, lakini GSM wakamuongezea mkataba mwingine, mkataba wa miaka 2, so yuko ndani ya Yanga hadi mwaka 2023 kwa taarifa ambazo nimezipata. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Yanga ameposti clip Khalid Aucho akielezea mkataba wake ndani ya Yanga, lakini pia akiwatoa hofu mashabiki wote ambao walidhani kwamba ataenda upande wa watani zao wa jadi, yaani upande wa Simba. Kwanza nikinukuu maneno ya Khalid Aucho, anasema kwamba yeye ni mchezaji wa kimataifa na anajitambua, hawezi kufanya uhuni wa aina yoyote, bado ana mkataba wa miaka 2 ndani ya Yanga, so hawezi kwenda kokote, na kama ikitokea mkataba wake umemalizika, so ataangalia je, aendelee kusalia ndani ya Yanga au aende timu nyingine. Lakini stori za mitandaoni wazipuuze kabisa, hana mpango wa kujiunga na timu nyingine kipindi hiki ambacho bado ana mkataba na Yanga. Kisha Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, naye akaweka caption yake hivi akielezea jambo hilo. Mara baada ya kuposti clip hiyo ameweka caption anasema hivi: wachambuzi wa michongo mpo? Basi watakavyopotezea hii taarifa kama wameshikiwa bunduki na viongozi wa Makolo. Ustadh Khalid Aucho, Dr. Maestro Aucho kaongea, wewe chambuzi chupi chupi ni nani hadi tukuelewe? Kwendra pumbavu ati Aucho. Kupitia post ya Haji Sunday Manara, comment ni mbili pekee, na anza na comment ya kwanza. Huyu anaitwa Official Mwalabu 4 anasema hivi: Utopolo alisema BM3 ni mchezaji wao, ila ukweli ukabainika. Uzuri ni kwamba muda ukifika maji na mafuta vitajitenga tu, ukweli utajulikana. Beka Lamsi anasema hivi, aya Daudi akalale sasa. Lakini pia na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Privadinho naye aliposti caption hiyo ambayo inasomeka hivi: Khalid Aucho amesema ana mkataba wa miaka 2 ndani ya Yanga Sports Club kupitia Azam TV, na kwa maana hiyo tetesi za kusaini miezi 6 ni porojo. Na comments zikawa ni nyingi, nitapitia baadhi ya comments tujue kinachoendelea. Chama kubwa Msimbazi wao wana comment kwa kusema hivi: kwani Morrison na Shishimbi si walijitokeza mbele ya kamera na kusema wana mikataba ya miaka 2 huko Utopoloni? Anasema hivi, lakini mwisho wa siku si ndio ilikuwa hivyo? Simba Daile wanasema hivi, Morrison alikuwa na mkataba wa miaka 2. Lakini pia huyu anasema tucheke kwa pamoja, anaweka emoji nyingi za kucheka na kusema hivi, nchi ngumu hii. Anyway, ninasoma maoni tu. 255 Ndovu Boy anasema hivi, na mkataba wanaujua GSM ila si kama wakili msomi tu. Kinga Bull 5965 anasema hivi, sisi tunajua mkataba wake ni miezi 6 tu, kusema ni kusema tu, akubadilishi kitu. Dino D1 anasema hivi, Makolo waelewe mwamba yuko vyema na tarehe 11 wasitoe kwenye mchezo, wasitutoe mchezoni, hilo alisauriki. Na Navi Yahya anasema hivi, mnaanzisha zogo na kujijibu wenyewe TZ bana, wachambuzi ni wa michongo wengi sana. Eng Bakali anasema hivi, hata kwa Morrison ilikuwaga hivyo hivyo. Chris Kalega anasema hivi, yeye mwenyewe haelewi maana alisign kwa mtu ama kampuni. Alexander TZ anasema hivi, mbona utopolo mnapata muhaho, hata kwa Morrison alisemaga hivyo hivyo. Official Les Momunyi anasema hivi, wachambuzi wa michongo. Losmi anasema hivi, Makolo amnaga scouts. The Sniper 001 anasema hivi, Morrison alisema hayo hivyo au mmesahau na mliandika pia. Isaac Moshe anasema hivi, ana mkataba wa miaka 2 na GSM wanajua.
Jeffa Mtepa anasema hivi, acha uongo wewe, umesema ana mkataba na GSM na sio Yanga, sawa? Usitufanye sisi hatuna akili pimbi wewe. Agilo Marsha Sharif anasema hivi, GSM wanasema Yanga ndio inaingia mkataba na wachezaji. Aucho amesema mkataba wake ni wa GSM. Tafsiri zinagongana, maelewano bila kuandikishana na kulipana huwezi kuita mkataba. Sela Bant anasema hivi, kama alivyokuwa nao Morrison. Yes, Khalid Aucho anasema ana mkataba na GSM, lakini GSM wamewahi kusema kwamba wao hawahusiki na mikataba ya wachezaji, bali uongozi ndio unahusika na mikataba ya wachezaji. Jambo fulani ambalo kidogo wanapishana kile walichokisema GSM na alichokisema Khalid Aucho. Ni kwa nini mambo haya yana happen? Ni kwa sababu ya mchezaji huyo wa Yanga kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Je, kupitia habari hizi na iki alichokithibitisha Khalid Aucho, wewe utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.